Unaamka.
Unataka kwenda wapi saizi asubuhi?
Nenda kumuona Estera.
Hivi lakini kakaangu, huyu mwanamke nishakwambia hakufai.
Alafu sikiliza nikwambie kitu kimoja dadangu.
Wala hata hamuendani.
Mbona kama unataka kuniingilia sana? Estera mnakufa nini?
Stella hakufai. Yaani kabisa hamuendeleani.
Sikiliza nikwambie dadangu. Mimi nishakwambia Estera nampenda na siwezi kumwacha kisa wewe. Alafu kitu kingine inabidi uheshimu mimi maamuzi yangu kama kaka yako. Hapo hivyo sasa mimi naona wewe unatafuta kuniingilia sana. Estera mimi naongea naye vizuri. Ananionyesha mapenzi ya dhati. Mapenzi mbona hayana rangi? Wewe unataka kuniingia sana.
Utampa nini? Sio kukuingilia, utampa nini?
Ah, kwa hiyo mapenzi ni kipato.
Nisikilize. Yule Stella yeye na watu wake ambao wanampa pesa, wewe utamuweza?
Hao watu wewe kiwa umeshawaona, mimi bado sijawaona. Na mimi Estera kikweli ni kwamba nampenda na siwezi nikamwacha kisa wewe. Maisha tunayoyaishi na masuala ya mapenzi haviendani. Estera mimi ndo nazungumza naye na tunachokiongea nakijua mimi. Haya yanaingiliana nini na mapenzi? Mapenzi hayana rangi.
Wewe kazi yako la siku nakushauri, hapo siku utakuja kulia.
Wewe mambo ya kunishauria achana nayo. Kama unanishauria kuhusu Estera niache. Mimi najua nini nakifanya pamoja na yeye.
Poa.
Kwanza unaniingizia usiku saizi asubuhi, utaniharibia hata siku wewe. Mimi nishakwambia mambo ya kufuatana fuatana na Estera achana nayo. Yanakuhusu nini?
Natanguliza salamu na amani za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja na wewe. Natumaini upo salama salimina. Dhumuni langu ni siku ine sijakuona, zinanifanya kumisi zile tabasamu zako zinaoutekenya moyo wangu. Stella, sina utajiri wowote, ila lazima ndoto zetu zitatimia. Naomba ukumbuke kitu kimoja, hakuna kitu kizuri kisichopigwa vita. Nakupenda sana Stella, mwanamke wa ndoto zangu.
Stella. Kitu gani kinakusumbua Stella?
Hakuna.
Unasumbuliwa na nini? Nipe karatasi. Nipe karatasi. Ndio kuhusu unaikalia. Stella anasema ndio upumbavu unaoikalia huyu. Hivi dada, kitu gani unakosa hapa? Anayekuzia nguo nani? Kiatu. Na bado unazidi kuteseka juu yako na bado unazidi kunisumbua. Lakini bado unaendelea kuwa na upuuzi wa kupotezea muda tu. Huyo angelikuwa anakupenda kama angekuwa ashakuja hapa nyumbani kujitambulisha. Hivi kwa nini unataka kujaribia uzuri wako dadangu? Ole wako. Usipoziba ufa, hutojenga ukuta.
Binamu, mimi kilichonileta hapa kusikana na Dani.
Dani,
Yaani Dani. Hey, wewe acha tu.
murasubire gusubiramwo vya bindi nyene. Ni biki?
Hivi ndo kapea sasa. Yaani ukimshauri kuhusu mwanamke tu unakuwa adui yake.
Murarenze.
Ila fikia tu mimi namshauria Dani, ananyoshia mkono mimi dada yake, namshinda miaka lakini ananyoshia mkono.
Ariko Dani, ni kiki yabonye mu rujya mukobwa? Ni canke baramuhaye uburozi? Dani iminsi yose twama twavuganye nkirirwa ndamuhanura, bica aha bigaserukira aha bikagenda.
Yaani sasa hivi shamba sijui kulima halimi. Yaani akiamka asubuhi anataka muone mwanamke wake. Akirudi nyumbani anataka kumuona mwanamke wake. Yaani nimechoka, yaani imenifika hapa.
Dani ujya mukobwa ntibaberanye. Ujya mukobwa ntabwo ari size yiwe, ntiyumva. Ujya mu muryango iwacu ntitwomwemera. Kandi Dani agomba ko tubamuvuma.
Ndio mnisaidie kuongea, mimi nimeshaongea nimeshachoka.
Dani akwiye kugenda agasengegwa. Kubera Dani yananiranye. Dani imisi yose turavugana ariko ntiyumva. Umviriza rero. Jingiye kurondera Dani.
Kandi tuzovugana.
Na ukiongea naye jaribu kumuonesha kwamba yule mwanamke na watu wake ambao wanampa pesa. Hata muweza kweli. Ninapomshauri kwamba mimi ni adui yake.
Taongea.
Mwajuma.
Tuzovugana.
Bite.
Sawa.
Uraho. Okay. Chérie. Amahera nayasize ku gitanda rasiyo.
Sawa.
Okay.
Lakini subiri kidogo mpenzi. Hari ivyo twariko turavugana vyo mu muryango. Sinzi ko hogira ico ubwira ikintu uterera.
Ibiki kandi?
Acha kwanza nikuletee kiti. Ngira hari ico wotubwira n'ukuri kuko jewe vyandengeye kabisa naco ntakoze kugira ashobore kubona ko Mwajuma. Abona twese turi umuryango kandi wewe duhanura ko n'umwana w'umuhungu.
Ndio.
Gerageza umubwire ngira we hari ico yodufasha.
Yaani kusikana na yule mwanamke. Yaani kumwacha kabisa imekuwa ngumu kwake. Na mimi sijui mtanisaidia nini. Nikimshauria, yaani kazi yake tena iendeke vizuri. Kwenda shamba inamshinda, yaani kufanya kila kitu kinamshinda. Akiamka asubuhi anamfikiria ni mwanamke. Yaani mimi hapa nishanikera sana.
Binamu. Ariko namwe muratwenze. Dani arakuze. Nimba atanguye kugendana n'uwo mukobwa, nuko akwije imyaka.
Chéri,
None ugomba akora iki? Agirene. Ukumbure we ashobora kuba atabona ko yoba akuze. Ego uri mukuru wiwe. Uri mukuru we mugana warakuze. Nimba ari ivyo, je murayi uwo mureka akagenda n'uwashaka.
chéri ryaracyari umwana ariko.
Oya, oya. Umuntu umwana w'umuhungu ntaba umwana. Iyo atanguye kugendana n'umuntu bisigura ko aba akuze. Nibaze murancereje ku kazi, je ndacerewe ku kazi. Gusa je numva ikintu nohanura ni iki.
Chéri, ariko ikintu kimwe ngomba ndagusabe. Nukuri, genda uvugane nawe. Urya si wo mukobwa wo guhitamo. Muri quartier yose yarabuze umukobwa wo guhitamo kweli.
Nta majambo nkayo noza kuvugana na Dani.
Chéri,
Urya arakuze. Sinumva ko noza kumubwira amajambo nkayo atagira epfo na ruguru.
uri mukuri?
Ndacerewe ku kazi. Inama Dani nawe mureke. Mureke arakuze.
Oya.
Sawa sawa.
Sinemeranya nawe. Ya muzungu
Mwanamke mwenyewe kushika sahani hawezi. Mimi hata sikubali.
malaya mzima. Akuyona.
Waswahili wao wanasema kipenda roho hula nyama mbichi. Sasa huyu mwaka nisikudanganye, mimi silalagi. Nimelima mashamba ya mipunga, nimelima mashamba ya maharage, nimelima mashamba ya miogo, yaani mashamba makubwa sana huko chini. Na nimepanga nikishavuna yote napiga sokoni, na pesa ambazo nitazipata naleta mahali kwenu na nakutia ndani na kuoa. Mahaba yote kwangu. Sasa mbona unabadilika? Si unapaswa ufurahie kwanza lengo langu mimi kwako.
Na dadako?
Ndio maana nimesema nimechoka maneno maneno ya dada yangu sijui na watu wengine. Hao wote wanaosema ni kwa sababu mimi sijakuoa. Mimi nataka nikuoe kabisa, nikutie ndani, nikiamka asubuhi na kuona wewe cheupe.
Niishi na dadako?
Hayo mengine niachie mimi. Kwanza inatakiwa wewe ufurahie mimi lengo langu kwako.
Ndani nafurahi lakini naogopa kama nitaishi na wewe katika ile nyumba ya dadako mimi.
Mchumba wangu nisikilize. Mimi dadangu namuelewa. Alafu dadangu kazaliwa na mimi, mimi na yeye damu moja, kwa hiyo mimi na yeye hatuwezi kushindana. Wacha kwanza furahia kwanza lengo langu na uniombee kwa Mungu niweze kufaulu. Nikuweke ndani, mambo mengine yatafuata.
Sawa, lakini sawa.
Furahia, hapana kusema sawa, hii tabasamu siyaiona.
Ete. Kwa hiyo kishanioa haitaishi.
Yaani nikisha kuoa kila kitu kitakuwa iko sawa. Mimi lengo la kukufanya wewe ni kuoa ni kwa sababu nimechoka kelele za kaka yako na dada yangu na watu wengine. Ndio maana mimi nimeamua nikutie ndani kelele ziishe.
Lakini nitaishi na dadako.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja mchumba wangu. Dada yangu mimi nimezaliwa naye. Maana mimi na yeye damu moja. Kwa hawezi kunishinda kuhendo yeye. Unachotakiwa wewe ni kunisikiliza mimi na kuombea lengo langu niweze kufaulu. Mimi mwenyewe nimechoka hivi ninavyokimbizana na watu ovyo ovyo kwa ajili yako. Nikutie ndani kila kitu kiwe sawa. Furahia basi sheria. Omba kwa Mungu tuweze kuishi pamoja kwa furaha.
Alafu unaelewa kabisa mimi kabla hujacheka wewe mimi sinaga furaha. Inabidi ucheke nione tabasamu. Mama. Cheka, acha kunibania.
Shikamoo wifi. Nani wifi yako? Nani wifi yako nakuuliza? Malaya mkubwa. Hivi ulikosa wanaume kokote mpaka uje kuchukua kangu? Nakuuliza wewe, ulikosa wanaume kokote? Eh? Naongea na wewe. Ulikosa wanaume kokote mpaka uje kuchukua kangu? Eh? Onde kumharibia maisha. Ungelijua unavyokuchukia mwanamke wewe. Ungelijua unavyokuchukia mwanamke wewe. Muone ukuda wake kwanza. Sikiza nikwambie. Yaani nikirudi kukuona kaka yangu. Unanisikia? Nikirudi kukukuta na kaka yangu, nitakachokufanyia utakiona. Toa mimi nitake maji.
Baby. Stella baby. Baby. Baby, leo naita mara nne hujaniitika. Eh? Sasa mbona unakaa mbali leo? Alafu mimi hali kama sijaizoea kwako hivi.
Na hapa nakuheshimu. Hivi Dani, kwa nini unaendelea kunifatafata? Kati dada yako hataki mimi na wewe tuendelee kimapenzi.
Unajua mchumba wangu, nikwambie kitu kimoja. Sogea kwanza hapa karibu yangu. Hayo kwanza, okay, mimi nakuelewa.
Asije kanikuta.
Na unajua kama nakuheshimu. Sogea hapa tuongee vizuri.
Hapa hapa pananifaa, baki tu hapo hapo.
Unajua mchumba wangu, nikwambie kitu kimoja. Mapenzi huwa ni watu wawili. Akija mtu wa tatu anakuwa ni mharibifu tu. Na huyo dadangu, mimi sioni kana kuna maana ya kumpa sana muda wa kumsikiliza au wa kuyaelewa yale ambayo anayazungumza. Nisikilize mimi naye kupenda.
Yaani unasema kwa sababu hukuwepo. Hukuwepo kipindi ananichania. Ameniambia hataki, hataki, hataki na hataki.
Mimi naelewa. Mimi naelewa. Laiti ungejua mimi maisha ninayoishi na dada yangu kwa ajili yako, nadhani wewe ungeumia leo kukutana naye na kukuambia vibaya. Mimi mbona namvumilia na ananiambia mengi. Lakini hayo yote wewe aache.
Dani, namuogopa.
Mimi najua haya, mimi nakuelewa.
Namuogopa dada yako, namuogopa sana.
Usimwogope. Dadangu mimi ndo naongea naye. Alafu kitu kingine, wewe ni mchumba wangu mimi. Unisikie. Na kwenye mapenzi lazima kuvumiliana. Je, ikitokea iye kutokana na dada yangu unanichukia? Ikitokea siku kupigwa kwa ajili yangu, utaniona tena kweli? Mapenzi ni kuvumiliana. Mimi wewe umenivumilia hivyo, na mimi nitakuvumilia kesho. Na mimi nishavumilia mengi kwa ajili yako. Natukanwa huku, lakini nakaza roho.
Na kitokea siku moja akaniua, akakuja kunifanyia kitu kibaya.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Dadangu mwenyewe anatambua bila wewe mimi si chochote. Anajua kama nikikukosa wewe na mimi napasa kujikosa. Usichukie maneno ya dadangu. Wewe ni dadangu, mimi nitamuendo. Na huku tumeshamalizana, nishamwambia kama sitaki tena akugusie.
Kweli? Ushamwambia?
Nishaongea naye kila kitu. Kuanzia juzi niko nagombana naye kwa ajili yako. Tuvumiliane, mapenzi ni hivyo. Kila kitu kizuri huwa kinachukiwa na watu wengi. Unajua ninavyokupenda, lakini hao wanaoongea hivyo labda hawajui thamani yako.
Dadako mkali sana.
Dada yangu achana naye, mimi ndo naishi naye.
Sawa.
Alafu mimi kama sijaona unatabasamu hivi, mimi huwa sifurahi sana.
Sawa.
Usiogope, dadangu yule ni mtu mdogo sana kwangu. Mimi nakupenda ulivyo hivi, unavyotabasamu, yani moyo wangu unazidi kukunjuka.
Hata mimi pia nakupenda.
Aise, yani umenishtua roho mpaka nasikia moyo unataka kupasuka.
Kweli eh?
Wallahi.
Kaa basi kwenye kiti sasa.
Hivi dadangu, labda mimi nikuulize swali moja ili wewe unielewe mimi na uzielewe hisia zangu.
Hisia gani?
Dadangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ikiwa mtu amekuheshimu na kukupa thamani yako wewe kama wewe, inahitajika na wewe umheshimu. Hawezi ukanieleza jinsi yule mwanamke anavyokuheshimu, akikuona kidogo akupigia hata magoti, lakini unamkuta barabarani unamwaibisha.
Kumbe ni hilo.
Tuheshimiane dadangu. Niko na wewe peke yake, sina mwingine ndugu yoyote. Usinifanye mimi nikafanya maajabu.
Kama ni kuhusu ile swala, utaongea, utachoka. Mimi nifikiria jambo la muhimu la maana sana kuongea kama ni hayo.
Mako unaona dogo eh? Unaona dogo hilo? Tena wewe utakuja kusababisha mimi nitakutupa kwenye hii nyumba hii. Nitakutupa hapa kisha mimi nitaenda mbali.
So mwambie akuache. Kama hajakuacha tu mimi nitamkosha amani.
Manake mpaka wewe unielewe, mpaka mimi labda nisurubie msalabani.
Kama kumtukana kila siku nikimwona nitakuwa namtukana.
Sikiza nikwambie, usifanye mikono yangu ikafanya maajabu. Mikono yangu hii isifanye maajabu kwa dadangu.
Unaanzia mimi nahofia maisha yako wewe na si wengine.
Usinihofie, wewe umenizaa mimi. Nisikukosea adabu kisa bure. Yule mwanamke nisikilize sasa, nisikilize sasa, hii jembe ndio inakutia kiburi.
Sijakuzaa mimi dada yako, mimi najua uchungu wako.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Yule mwanamke nisha kwamba siwezi kumwacha. Niheshimu, heshimu yule mwanamke.
Na kuonea huruma wewe. Ukija kuugua leo, mimi nitahangaika.
Nikwambie naonea huruma mimi. Sikiliza dadangu, nikwambie kitu kimoja. Tuelewane. Tena usinipande kichwani. Mimi ni kaka yako na unapaswa kuniheshimu mimi. Au nataka nikutupe hapa niende? Naweza nikaenda mbali kuliko kunikorofisha mimi unaifanyia ujinga wa hivi.
Afadhali uende kuliko kubaki na mwanamke.
Sasa nisikie. Mimi ni kaka yako. Hata unishinde miaka 100, mimi ni kaka yako. Na unapaswa kuniheshimu na kuheshimu maamuzi yangu. Na kama utaendelea hivi mimi nitakutupa hapa. Nitakutupa hapa, nitaenda mbali.
Ni bora uende kuliko kubaki na mwanamke, ni bora uende.
Ah, asante. Sawa sawa. Sawa sawa. Asante. Lakini nakwambia, wallahi nakuapia, mwisho wa hayo utakuja kuona mwisho ya kama sio mambo mazuri. Usijifanye jeuri ukaniona mimi mdogo. Ipo siku utanigundua.
Mwanamke anakufanya uongee maneno mengi.
Hamna shida, wacha na mimi mapenzi ya kwako ya kwangu.
Hakupendi yule mwanamke.
Nampenda mimi, unampenda wewe. Utumbo huyo kuna siku utakuisha.
Unasikia sasa Batua? Unaona leo ni siku ya wafanyakazi kupata likizo. Sasa mimi niko nahofia nikienda pale kaka yake anaweza kanikuta. Ndio sasa nilikuwa nakuomba msaada, umunitie tu mara moja pale, umwambie kama Dani anamsubiri. Utakuwa umenisaidia sana kweli.
Stella.
Stella. Nisaidie bana, nisaidie kabisa.
Sasa hapa kinachosalia ni pesa.
Batu hapa na hapa.
Hapana kusema sasa hapa na hapa. Ni kazi. Ni kazi.
Sawa, sawa, sawa. We sasa wewe ndio muite Stella. Muje naye, mkishafika mimi nakupa cha kwako. Ndio, we niamini tu. Nisaidie Batua, muda unaenda.
Stella.
Ndio Stella. Batua naye bana.
Stella.
Batua naye sasa hapo sasa unazidi na wewe. Wewe ndio nitie bana. Muda unaenda ndugu yangu, atanikuta hapa kaka yake.
Si Stella niko nakuuliza.
Ndio Stella. Usisahau tunakuwa na kichwa kibovu Stella. Batua.
Odi. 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 Odi.
Habari yako?
Mzuri.
Nini tatizo?
Nimempata Stella.
Stella? Nani namtafuta?
Kiana mmoja jina lake Dani.
Dani. Yuko wapi?
Ana nani? Iko huku ngambo za huku nyuma huku.
Okay, subiri mwamshe.
Sawa. Mwambie afanye pambecho iko na mchunga.
Twende. Twende. Si unasema Dani kakutuma? Twende sasa. Twende kwa Dani. Sasa nini? Tutakiwa mapashi kulainika hivyo shenzi wewe. Twende huko. Stella sasa. Mimi ndo Stella sasa, twende huko. Twende.
Hivi ni kwa shairi.
Twende, ashaenda kaenda wapi huko?
Odi, Mwajuma. Mwaju. Mwaju.
Si hari.
Dani, uri ngaha?
Dash.
Acha roho mbaya wewe binamu.
Oya, wowe warampevye.
Ahubwo rero burya nje kurondera Mwajuma. Ciye mboneraho wewe. We narinda gushaka. Urazi ishavu ndagufitiye wewe.
Ahubwo ndatomboye ko muvyaranje yaje kunda ko wari wampevye no.
Kwanza reka tuvugane. Urabizi neza ko je ndi muvyara kandi ndagukunda.
Cyane.
Sivyo? Ariko hari ikintu nje kukubwira. Ndagusavye nimba uzi ko ndagukurira, vy'ukuri ukaba uzi ko ndakubaha, nkaba ndagukeneye kwineza nukugira uzotera imbere n'ejo haza hawe. Ndagusavye hebana na Esther, rondera uwundi mukobwa.
Jewe numvise uvuga ngo ndagukunda nkushakira kazoza, nkibaza ngo nibindi bintu ugomba umbwire. Kumbe nawe uje kumbwira ibintu bitumvikana.
Dani,
Apana kumbwira ngo Dani. Nta muntu ashobora kuncagurira njyewe umuntu dukundana.
Dani, ngomba ndakubwira ikintu kimwe. Agasozi k'intahanurwa kahiye abagabo babona.
Oya, iyo migani genda utware mu bantu bashaje b'abakecuru, apana jewe.
Dani, ndaguhanuye.
Umviriza, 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 umviriza. Ndakumenyeshe, sinovuga ngo ndakwihanize kandi usumba, gusa ndakumenyesheje. Ku kintu kijanye na Esther, abe wewe canke abe mushikanje canke n'abandi bose, nta muntu nshaka ko asubira kukivugako.
Dani, ikintu ngomba ndakubwira.
No, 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 no.
Sinaje gutukana.
Umviriza, umviriza. Nimba udashobora kunyumviriza basi ugende. Ntutume ndakuburira indero kandi ntabishaka. Ujye nije namucaguye. Je nyene nje namwicaguriye. Na n'umuntu ashobora gutuma ndamuheba.
Dani, ngomba ndakubwira umunsi umwe Esther azokubabaza.
Wewe nimba uriko uramanura, manura ukuntu nzobana na Esther, umanura ukuntu nzokubaka urugo nawe, apana kumbwira kumuheba.
Hariyo abandi bakobwa.
Esther naho woza ugakata ngaha, wosanga amaraso yiwe n'ayanje bisa. N'ubundi ngaho uriko urambabaza, none ubundi ngaho uriko urandyohereza.
Sawa, naguhanura nkuko ndagukurira.
Izo manuro nje ntazo nshaka kuri Esther.
Ushaka uvyumve.
Brown.
No.
Wowe tumye ko ugenda.
Regis.
Sa?
Karibu.
Merci.
Hamza.
Naam.
Asalamu alaykum.
Usalama.
Karibu. Sijui nilete viti au?
Hapana.
Nta kibazo na kimwe kugushangana kibazo.
Okay.
Hey, Brown. Sawa.
Kidogo ni kwa sababu nilikuwa naelekea kwa shangazi. Lakini haitojali hata maneno ambayo tutaka kuzungumza tunaweza tukaongelea hapa.
Nta kibazo.
Kwa tatizo.
Ngorane.
Hamna tatizo lakini Brown, kuna kitu ambacho kwa kuja kukwambia. Unaona jana uliponiacha tu kwenda. Amekuja mama yake pale. Akaniambia sasa vipi Brown, mbona sijamuona? Maana siku nyingi sana simuoni Brown. Nikamwambia toka hapa muda huyu huyu, maana una bahati wewe. Umeona?
Na ulijitahidi kumuuliza lengo lake ilikuwa kitu gani?
Akuone tu akusalimie maana si unajua tena wanawake.
Ni kweli, lakini tambua kama mimi na wanawake ni kabisa, yani hatupatani.
Kwa nini sasa?
Unajua kama adui wa maendeleo ni mwanamke.
Hayo tena wengine maneno hayo. Hayo ni msemo tu anakuwa anasema kwamba mwanamke ndio mtu ambaye anadidimiza maendeleo, lakini si kweli.
Msemo si ndio?
Yeah.
Mnyama wa kwanza mkali ni mwanamke.
Kimaanisha sasa nini?
Sikiza mwambie. Mimi nilikuwa nataka niwaambie habari ya Dani.
Dani.
Unajua Dani anamkosesha Esther raha kabisa. Yaani Esther anakuwa haeleweki, Esther hashikiki. Akifanya kibaya, akifanya kibaya.
Labda nieleweshe vizuri basi, sijakuelewa vizuri hapo, sijakupata.
Yaani siku hizi Dani sijui nikwambie nini.
Sasa Yote kisa nini sasa?
Sijui kisa nini. Hajazungumza lengo lake la yeye kufika hapa. Ila hapa mtaani watoto wote sijui tumemwona Esther na Dani, sijui tumemwona Dani kafanya hivi, Dani kafanya hivi.
Lakini Brown, hicho sio kitu cha kawaida lakini Brown.
Kawaida.
Hey, hivi Esther kuwa nadhani kuna tatizo lakini.
Tatizo ni kupotezea muda, kumpenda tatizo, ajitambulishe nyumbani.
None Brown ndakubaze. Ushaka kumbwira ko ata mukobwa ufise mukundana wewe?
Hey. Brown, nijifikirie mwanamke. Nikose kufikiria maisha.
Muri make wewe ntukunda rero wewe, ntukunda.
Brown, acha kwambia kitu kimoja. Wewe mambo ambayo unataka kufanya si mazuri hata kidogo. Yeye dada yako ana haki ya kupenda, na yeye pia kama amempenda nani huyo amempenda nani?
Ni ukweli.
Amsa. Alikwambia uje nani?
Ha?
Alikwambia uje hapa nani?
Umeniita wewe.
Ah, okay, kumbe toka wende.
Ha?
Toka wende.
Brown.
Usicheze na maisha yangu.
Brown wanza nginde kuti.
Don't spare my life. Toka wende.
Okay.
Iki.
Brown.
Nini kunisakama?
Brown, lakini kama ukijua itakukosti baadaye.
Wewe muri.
Ukibana bana sana itakuja kutokea matatizo.
Esther amenishinda shangazi. Esther hatumwi, hashikiki, hafanyi nini. Inafikia hatua anakutana hata asubuhi anashinda kufagia ndani.
Brown, mimi ule mtoto nishamwambia hasikii. Yaani na mimi nimeshasikia hizo habari zake. Kwa nini lakini yeye ni kama amekuwa kweli? Anataka kuleta matatizo.
Shangazi, nimelapa kuwa mimi sitapima na mgusa dadangu. Siwezi. Sasa kilichokuwa hapa, mimi nataka tu nitafute tu sehemu ambapo nitakwenda niepuke na matatizo ya Esther. Yamenishinda shangazi. Nimechoka. Kwa maana nikibaki naishi naye pale, itanifanya haki ya Mungu ni ataniona mbaya. Hata na vile vile pia utaniona mbaya shangazi.
Lakini Esther kwa nini hataki kusikia? Ama juu sikumzaa mimi, lakini kaini mnajua kama mimi ndo baba yenu nimebaki.
Tena mama Esther kinachomtia kiburi ni huyo kijana ambao anamaza masiko wanadanganyana wote. Esther amebadilika sana. Huyo kijana ndo anamtia kiburi. Shangazi, unajua.
Kitu nataka kukutuma, kamwambie Esther na huyo kinyago mwenzi huyo na wataka hapa magharibi.
Sawa shangazi, mimi nitafanya hivyo.
Maana habari za Esther mimi nazipata sana. Kaniti Esther.
Sawa shangazi. Lakini mimi kuna baadhi ya sehemu ambapo nataenda kutafuta riski labda kama masaa 9 hivyo saa 10 ndio naweza nikaenda.
Hakuna matatizo. Na wewe na kuhitaji muwe pamoja na Esther. Sawa?
Sawa, sawa shangazi.
Mtoto anachanganyana kweli. Ananichanganya Esther, ananichanganya mpaka na
Esther. Habari kushinda.
Salama kaka.
Nimetoka kwa shangazi. Na nazungumza kama saa 9 tuna kikao nyumbani kwake.
Kikao?
Ya kikao. Na alisema kama usahau kumleta yule mjinga wako.
Mimi nilijua sitakukuta.
Ah, mimi nipo. Basi mimi kama siko na wewe, labda niwe nimeenda shamba, nitaenda sehemu nyingine wewe.
Tatizo mashamba yenu mengi, alafu sasa ningezunguka kwa kutafuta hiyo shamba kwenyewe.
Mashamba sana ndo utajiri wetu, ndio hivyo. Utafanyaje?
Afu Dani, kaka Brown ameniambia kwamba kwa shangazi kuna kikao. Afu cha ajabu, kaniambia na wewe unahitajika kwenye hicho kikao.
Nahitajika kwenye kikao. Sasa mbona kama nasikia uoga?
Yaani ungelijua mimi. Na shangazi mkorofi, shangazi mkali. Yaani mimi hata sielewi.
Sasa hicho kikao kitakuwa kinazungumzia labda kitu gani? Hivi mimi kweli nitaikaa sehemu ambapo kaka yako Brown amekaa? Sehemu moja tumekaa fasi moja.
Mimi naoga, tena na hofu nyingi sana.
Hapo sasa wewe unazidi kuniongezea uoga. Wewe ukishaogopa na wakati ni shangazi yako yule na ni kaka yako atakuwepo pale, wewe unafikiri kuhusu mimi itakuwaje?
Usipoenda kikao hakifanyiki, maana umehitajika sana. Hey, shangazi yangu mkorofi, shangazi yangu mkali. Kwenye niko mimi na wewe. Na unajua jinsi gani wanavyotuchukia hawa watu. Mimi kwanza najisikia oga kweli, sikudanganya.
Hapo sasa mimi naona itakuwa ngumu kweli. Sema tu tushirikiane mimi na wewe, tuungane mkono, twende tu kule. Siku zote maisha ya kiume ni ya kujikaza tu.
Tafika ni bora nipigwe mawe kuliko kukuacha wewe. Maana mimi hivi nikukuangalia wewe usoni na tumusikilize shangazi ataongea nini, lakini kweli mimi siko tayari kukuacha.
Mimi hata sioni tutakachokiongea kule. Maana ni kuomba tu Mungu. Kuomba tu Mungu peke yake.
Au basi mimi si.
Nilichowaitia hapa ni hiki. Wewe kijana, unanifahamu mimi? Mimi ndio nyuki. Na ukiniona pita mbali na mimi. Hivi wewe una uwezo wa kufuatana na Estela? Una kitu gani wewe? Una nini? Eh?
Shangazi.
Funga kinywa.
Oe, kimya. Mwache shangazi aseme.
Wewe sikiliza nikwambie. Unataka kucheza na mtoto wangu wewe? Eh? Alafu na wewe shangazi, hapo umepata kabisa umemaliza. Sikiliza. Ukitaka maelewano na mimi shangazi yako kama baba yako, nikone na mtoto mwanaume.
Shangazi nampenda.
Kama unampenda kitu gani wewe mwanakupenda?
Na unasubutu kusema kabisa, si ndio? Atakupatia nini umaskini? Shenzi wa shenzi wewe.
Atampa nini huyu? Unajua maisha ya kijana wewe? Hali yake yenyewe fakara, hana kitu. Bwana kwanza jinsi alivyo. Mtoto wangu mzuri kama wewe ufuatane na kijana kama huyu. Wewe koma ukomazike. Koma ukomazike kwa mtoto wangu. Na ukirudia nitakufanya kitu hautaaminia. Mshenzi mkubwa we. Alafu na wewe unataka kumsemea. Toka, toka kwangu. Nasema toka wewe imbesile we. Toka! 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 Mshenzi mkubwa.
Unaenda wapi? Mbwa wewe.
Wewe bwana uko kama umerogwa wewe. Umerogwa?
Ndiyo shangazi, huyu ameshalambishwa mchanga wa chooni.
Ndio. Maana kamechanganyikiwa akili. Sikiliza. Nikikuona na ule mtoto mwanaume nitakutolea razi.
Si ngwambie shangazi. Endapo kama mimi nitarudi kumuona na yule kijana, basi atanijua mimi nani.
Mbona tuchanganya wewe?
Shangazi, mimi nashukuru. Lakini shangazi, nahakikisha kama mimi nitapambana hii vita mpaka mwisho wayo. Ila kitu kimoja nataka nimwambie mbele yako Esther. Esther, endapo kama hautafuata masharti yangu, basi dadangu, huu mkono nitatengua kiapo changu, basi kitakuwa halali kabisa katika mwili wako.
Unasikia? Unavisikia lakini? Unavisikia vizuri?
Shangazi, naomba ruhusa.
Nenda mwanangu.
Twende.
Ah, wewe mbele taratibu dada yako.
Sitaki.
Sikiza nikwambie, endapo kama utakataa maamuzi yangu, basi nenda unapotaka.
Hakuna.
Shenzi wewe.
Basi kaka, mimi sitaki.
Kama sio kwa sababu ni kitu gani sasa?
Siwezi kumwacha Dani, siwezi kumwacha Dani.
Hauwezi kumwacha Dani, si ndio?
Haki.
Kama utashinda basi kutii amri ya humu ndani, basi toka uende.
Kaka, nitaondoka.
Mwanaume gani atakusaidia chochote?
Siwezi kuishi mbali na Dani, siwezi.
Sio mafuta, sio suruali.
Hey.
Sikiza nikwambie, endapo utashinda kuzingatia sharti za hapa, basi nenda unapotaka, nenda kwa Dani wako, mshenzi kama wewe, mpuuzi kama wewe. Na muda tutajua nani mkubwa nani mdogo. Shenzi wewe.
Afadhali mniue kuliko kumwacha Dani, siwezi.
Kaka. Dani! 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 Kaka Dani! Kaka! Kaka yangu imekusema. Kwa nini unachelewa kaka yangu? Kwa nini unachelewa kaka? Kaka, nitaishi na nani mimi? Kaka, baba na mama walituacha mimi na wewe tu kaka, mbona unaniacha? Dani! Dani wangu, nilikuwa nakupenda kaka wangu. Naomba unisamehe kama mimi ndo chanzo. Kaka Dani, mimi sijaamini. Kaka Dani, kwa nini unaamua kuniacha kaka? Kaka, naomba unisamehe kama nimekukosea kaka yangu. Unaniacha peke yangu mimi. Dani!